Rais, msiogope. Kwa majina naitwa Dismas Peter Senkondo.
Ndio.
Nimetoka pande za Kenya karibia na Somalia huko mwisho mpakani.
Pande za Kenya karibia na Somalia.
Mpaka Somalia na Kenya, panaitwa Garissa.
Ai.
Nilikuja hapa
Mpaka wa Somalia na Kenya. Somali.
Somalia na Kenya, ambao unavuka kidogo naingia Kenya.
Okay. Kule unatazama kupitia nini?
Tunavukishwa na
Unafuatilia ibada kupitia nini?
ukiwa pande ya Kenya tunazama na Zuku namba 78.
Ah, Zuku. Ndio.
78 nashika.
Aha.
Lakini kabla sijazama nilikuja hapa 2019, nilikuwa na ugonjwa wa sukari.
Ulikuwa?
Nina ugonjwa wa sukari.
Ulikuja hapa ukiwa na ugonjwa wa sukari.
Nikiwa na ugonjwa wa sukari.
Ndio.
Nikaja hapa, nilipokuja hapa nikachukua maji na mafuta. Nikaenda. Nilivyorudi kule nikawa natumia maji yangu na mafuta, shetani akanipiga. Akaendelea kunipiga, ataendelea kunipiga. Mimi nikaweka imani, nikaongeza kiwango cha imani.
Ukaongeza imani.
Imani ikaongezeka. Ilivyoongezeka nikagonjeka hii mguu ya left.
Ulikuwa na shida mguu kwenye mguu wa left.
Mguu wa left.
Kulikuwa na shida gani?
Nilikuwa shida ya sukari, ikatokea kidonda. Kilipotokea kidonda kile kikawa kikubwa. Wakati natundukiwa drip zile za maji, ili niweze kufanya operation, ile maji yote yanakuja kwa ile mguu. Mguu inavimba.
Maji inakuja kwenye mguu.
Maji ile yanakuja kwa mguu.
Ukiwekea drip.
Nikiwekwa zile drip za maji ile kule sukari ile ifanye operation nini, inakuja kwa ile mguu. Mguu ikaanza kuvimba. Picha ziko hapa hivyo.
Ha?
Mguu ndio ile pale hivyo. Ilianza kidole kimoja, kikaanza kidole kimoja hicho kidonda kidogo sana. Siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu nimevua kiatu, nimevaa open. Nashindwa pale inzi mbona zinazunguka pale. Nikaenda hospitali. Kesho yake nikaenda hospitali. Kwenda hospitali kuwekewa maji, mguu inavimba. Kuwekewa maji mguu nikarudi kwa daktari nikamwambia, mbona daktari, toka hapa nje angalia mguu yangu, huko ndani kuna giza. Daktari akatoka akaniambia hapana. Akaniambia nenda hospitali kuu. Nikaenda hospitali kubwa. Kwenda hospitali kubwa ndio hiyo sasa kulazwa. Nilipolazwa nikaendelea na matibabu. Wakanifanyia operation ile mguu. Kaniingiza vieta mara mbili.
Ndio.
Kaniingiza vieta mara mbili wakafanya operation. Lakini iko na ile mafuta yangu kule hospitali mahali nimelazwa kwa ile odi, niko kale kachupa kama mafuta kale.
Walikufanyia operation mara mbili.
Mara mbili.
Na wakakwambiaje?
Wakaniambia sasa dakika mwisho, wakaniambia mguu tutaikata.
Wakasema anakata mguu.
Wanaikata ile mguu imekuwa black pande ya juu. Kwa hiyo imekuwa black pande ya juu, ile mshipa mikubwa ya blood haipitishi damu, kwa hiyo mguu haina kazi.
Tuone huo mguu tena. Wewe
Madaktari wakaniambia wale kule vieta, hii mguu inatakiwa kukatwa. Na mimi nikiangalia ile picha yangu, mguu mmoja iko sahihi, nyingine kuna blood inaonekana, kuna mshipa ile inaonekana inapitisha, lakini daktari wakaniambia hii mguu inatakiwa ikatwe. Tumekupatia muda ufikirie. Mimi sasa nikatoka kodi, nikaenda saa maombi. Nilivyorudi nyumbani, mimi nikachukua mafuta yangu na maji nikapaka nini ile mguu, na nikaendelea kuomba Mungu wangu. Nikarudi jioni yake. Kurudi jioni kule kwa hospitali, baadaye akaanza kuniambia, mbona ulimetoroka, ulikuwa umeenda wapi? Ama nimetoroka, nilikuwa nimeenda wapi?
ulitoroka.
Unaona? Mimi nikamwambia hata kama ni ukiambiwa ukate mguu lazima utastuka.
Hata kama ni wewe umeambiwa utakatwa mguu daktari.
Lazima utamsuka. Wakaniambia sawa. Nimerudi. Wakaniambia habari njema iko, hii mguu yako, hii picha tumepeleka Nairobi kwa Sakole yule daktari mkubwa. Ameicheki mguu wako, amesema hii mguu wako isikatwe, hii mguu wako itengenezwe iwe inasafishwa vizuri
Aha.
mpaka hizi mishipa midogo midogo zitalisha hiyo mshipa mkubwa ili ipitishe damu. Na mimi namshukuru Mungu, waliniambia watakata nyama hapa waweze kubandika kwa hiyo mguu. Namshukuru Mungu kwa madhabahu ya Arise and Shine, mimi sijakatwa nyama na hata sijashonwa.
Ukukatwa hata nyama.
Mpaka madaktari wanauliza, wewe usipeleke wengine. Vile unajua kule hospitali tulikuwa kule wagonjwa wa sukari wanakatwa sana. Mimi sikutaka kukatwa.
Ukukatwa.
Mimi sikukatwa. Wagonjwa wa sukari wanakatwa katwa.
Madaktari wakauliza ukawaambieje?
Madaktari wanauliza, mimi nimemwambia nimeenda maombi, nimeomba.
Walipokuuliza ukawaambiaje?
Unaona, nikawa najiunganisha na hii TV hapa hivyo.
Kwenye TV.
Kwenye TV.
Mguu uko wapi sasa? Tuone.
Picha iko pale ile imepona.
Angalieni Yesu alivyo mwema. Umepona. Njoo hapa, njoo hapa, sogea hapa. Ulikuwa huwezi kuvaa viatu kama hivi. Ulikuwa unatembea wheelchair.
Na wheelchair. Picha ziko kwa wheelchair.
Wheelchair iko? Ah, hiyo hapo aliyokanyaga hapo. Kwa hiyo ulikuwa unatembea wheelchair.
Na wheelchair hata kidole moja imekatwa. Hiyo kidole ambayo ilikuwa imeanza ndio hii hapa.
Ah.
Ndio hii hapa.
Sasa tuone picha ya hapa. Picha ya hapa iliyopo hapa saizi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea pale ulipo kwa jina la Yesu.
You do receive where you are in the name of Jesus.
Neema ya Mungu iwe juu yako. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Nenda ukamtukuze Mungu in Jesus name.